ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Naam, ndugu zangu watazamaji, ni mazishi ya mzee wetu hayo Sheikh Abu Bakar Amana. Natamani lau kama na mimi ningeliwahi kushirikiana na madugu zangu kwa minajili ya kumshindikiza mzee wetu, lakini sikuweza kulifanya hilo kwa vile kuwa mpaka sasa niko India. Lakini pia nashukuru kuwa kabla hajaondoka India aliweza kunipigia simu video call na tukaonana na zungumza na yeye, nikazungumza na familia yake alhamdulillah, na nikamwahidi kuwa baada ya siku mbili insha Allah nitakwenda kumtembelea Yashfin Hospital. Lakini kwa bahati mbaya ikawa mamangu hajasikia uzuri, na baada ya hapo matibabu yake na matibabu ya familia yake yakawa yashakamilika, ikabidi aende zake Dubai. Na alipofika Dubai alhamdulillah, juzi akanipigia simu kunielezea kuhusu masala ya maulidi ya msikiti wake wa Little House, na nikatamani baada ya mimi kurudi Mombasa nikakutana na yeye na tuweze kuyazungumzia yale ambayo tulikuwa tuyazungumzie wakati nilipokuwa nimemwahidi kwenda kuonana na yeye katika hospitali ya Yashfin. Lakini sisi twapanga yetu na Mwenyezi Mungu yuwapanga yake. Kitu muhimu ni sisi, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni tuhakikishe tumeweza kujiandaa na mauti. Ista'iddu al-maut qabla nuzul al-maut. Hili ndilo jambo muhimu sana. Na kujiandaa na mauti ni mtu kufanya khairati kwa wingi, lakini pia kuepukana na kufanya maovu. Maovu yote, maovu ya kumfanyia Mwenyezi Mungu na maovu ya kuwafanyia binadamu. Yatakiwa mara kwa mara ukumbuke ni ovu gani ambalo umelifanya kwa Mwenyezi Mungu utubie. Ni ovu gani ambalo umewafanyia binadamu wenzako uhakikishe umeweza kukaa chini na wao na kuwaomba msamaha. Hili ndilo jambo muhimu. Kwanza utizame ni kheri gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka niifanye sijaifanya, kisha na ni ovu gani ambalo nimelifanya kwa Mwenyezi Mungu utubie, na ni maovu gani ambayo umewafanyia binadamu wenzako pia ukae na wao chini uhakikishe umeweza kuomba msamaha. Ingawa hili sisi ndio huwa la tushinda, jambo la kuwaomba msamaha binadamu wenzetu huwa la tushinda. Vipi mimi nimwombe msamaha mtu fulani? Yeye ni nani? Hata kama yeye ni mtu mtwevu, ni mfanyikazi wako nyumbani, umemkosea, ni haki wewe uzungumze na yeye na ukae chini na umuombe msamaha. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kujiona kuwa yeye Yuko sawa yani. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mwenyezi Mungu asema musizitakase nafsi zenu, yeye Mwenyezi Mungu anamjua ni nani mtakatifu, ni nani mchaji Mungu. Na moja katika madhara ya mtu kujitakasa, kujiona kuwa yeye ni mchaji Mungu zaidi kuliko mtu yote, yeye yuko safi, yeye ni malaika. Moja katika madhara ni kuwa utakosa msamaha wewe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hutoweza kukaa chini wewe kuomba msamaha, kwa sababu wewe wajiona uko sawa, watu wengine wote ni wabaya, isipokuwa wewe peke yako ndio uko katika usawa. Tuko baadhi yetu tukiteta na wenzetu tutayazungumza mengi machafu, tutayazungumza mingi dhidi ya yule unayeteta naye, lakini wakati wa masikizano wewe wataka tu kuyakumbuka yale aliyozungumza yule dhidi yako, yale matukano ya yule ambapo kwamba pengine matukano yake hata hayana athari hivyo, si makubwa sana, yako yalikuwa ni makubwa zaidi, na pengine ulimfanya na vitimbi, ukamfanyia na hasad, ukamfanyia pengine ukaona ukamroga haswa, lakini yako wewe kwa huyaoni haya, wewe ukawataka yajulikane tu yale yake yeye madogo, alafu yeye ndo aombe msamaha, yeye ndo ajidhalilishe, yeye ndo aonekane dunia mzima kuwa ni mbaya. Hutaki wewe kuyadhihirisha yako maovu uliomfanyia mwenzako. Haya ishapita kadhaa ya Mwenyezi Mungu, Malakul Maut ashakuja kutukua roho, ushakosa nafasi ya kumomba msamaha, itabidi uende kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa na khiari kukusamehe yule, huenda akakusamehe na huenda akachukua amali zako. Kwa hivyo kubwa kubwa zaidi sisi ndugu zangu watazamaji wapendwa, baada ya kumwombea, kumswalia mzee wetu na kumwombea Mungu na kumfanyizia sadaka mbalimbali, pia tuwe ni wenye kulikumbuka hili ambalo kwamba limeambatana na sisi ambao kwamba hatujafa, nao ni kufanya toa kwa wingi, na pia kuepukana na kufanya maovu, na pia kuomba tauba kwa yale makosa ambayo kwamba tumeyafanya baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu, na makosa ambayo tumeyafanya baina yetu sisi na binadamu wenzetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.